Inabidi aende kumzungumzia kwa Daudi kwa sababu mume ana upungufu wa hekima, lakini alikuwa ana uwezo wa kumzungumzia na kumpamba katika namna fulani.
Yeah.
Ndio maana hapo amesema kwamba enyi wake wasitirini waume zenu. Nimeingia kwenye Kiyunani kwamba Paulo aliposema wasitiri waume zenu, neno gani alitumia pale?
Mm.
I was very intrigued, nikakuta neno phobeo. Phobeo, phobeo, ambako ndiko tunakopata neno la Kiingereza phobia.
Mm. Okay.
Phobia ni fear, ni neno reverence. Na Biblia zingine mfano Young Literal Translation YLT, na Biblia zingine za zamani zimetumia neno hilo hilo kwamba women should treat their men with reverence. Neno reverence ni neno worship. Maana yake women literally should worship their husbands. Worship ni nini?
Mm.
Kumwambia you are beautiful beyond description.
Wow. Shwa.
You are amazing.
Shwa.
You are the wisest of all men.
We.
Nikiwa nimekuangalia umekaa kwenye kikao na wanaume wenzako, I see a king among princes. Unaona, kuna namna fulani maneno ya mwanamke, mwanaume yuko designed kuwa built kwa maneno ya mke wake. Ndio maana hata upotefu, I am sorry kama nina wanajisi kwa kusema hivi, huwa naongea afu wewe utakuja kunisaidia kuomba msamaha baadaye.
Mm. Mm.
Ndio maana hata problem ambayo ni epidemic kwenye nchi nyingi katika kizazi cha sasa hivi, problem ya upotevu wa nguvu za kiume.
Yeah. Za kiume, yeah.
It is not physiological, it is psychological.
Yeah.
Ndio maana wanaume wengi anapotelewa na nguvu za kiume kwa mke wake tu,
Sehemu nyingine zinarudi.
kwengine kote network inasoma, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana kwenye maneno ya mwanamke. Alivyoitwa kuwa helper, Alivyoitwa kuwa helper, kuna namna mwanamke anavyoongea na mwanaume anaweza akakuaminisha kwamba wewe you are the strongest man, ukatoka hapa ukifua mbele kwamba naweza nikapiga mtu yeyote, kumbe umeaminishwa tu huko ndani.
Mm.
Na vile ulivyoaminishwa, they have the power to grow, kwa sababu wamepewa to nurture our vision, kuilea vision yetu.
Oh, wow.
Na mwanamke amepewa nguvu ya kumlea mpaka mume akalelewa, akakua kimaono, akakua kimtazamo, akakua katika execution, akakua katika wisdom.
Yeah.
Nimeona wanawake ambao they are doctors wameoa wanaume, wameolewa na wanaume ambao ni wa elimu ya kawaida tu ya la saba, but now those guys na wao wanaonekana kama wana PhD because of how this woman has regulated herself, how she has humbled herself, na jinsi gani ameinua hekima ya yule mtu ambaye zamani mlikuwa mtaki kumsikiza, but now you want to listen to him.
Mm. Oh, yeah.
Kwa sababu gani? This woman amemweka huyu mtu kwenye position yake. So most men can be seated on that throne by their woman, or you can be deposed from your throne also by your woman.
Oh.
Kwa namna ambavyo anajua kutumia tunda au asali ya kinywa chake kuita vile vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo mpaka vitakapoonekana ndani ya yule mwanaume. Sio, umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo na kwa mwanaume sasa naye ana namna ya kutengeneza this hedge of protection around this woman, kumtengenezea kingdom, kumtengenezea himaya, kumtengenezea kitu fulani. Kwa hiyo unakuta hawa wawili kila mmoja anakuwa amekaa kwenye position yake. Mmoja amekaa kama mfalme na Kristo, mwingine amekaa kama mmoja wa kuinua vile yale maono ambayo Mungu ameyaweka ndani ya huyu mtu. I'm sorry to say kwamba kuna namna fulani mwanamke anaweza akamuongelesha mwanaume mpaka maungo ya mwanaume yanaanza kupata uchangamfu fulani kwa kuisikia tu.
Mm.
Na mara nyingine hata ukisikia ile sauti, yawezekana anatoa maelekezo huko nje, jamani anueni nguo, ile tu sauti, wewe huku ndani unakuta unaanza. Kwa sababu gani? Your body ikisikia inapata hit of dopamine.
Yes.
Umeona? Hormones zinaanza kucharge. Lakini if this woman mistreats you kwa maneno anayokuambia na anayoyasema, ukisikia sauti yake, mwili wako badala ya kurelease dopamine una release adrenaline, ambayo ni fight or flight, either nikimbie niende bar au nipigane naye.
Yeah. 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 Watu wa biology mmeitika hapo. Watu wa history sasa.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo unakuta sasa the problem starts to become, unatoka unakwenda, mwanaume anatoka anakwenda kazini kule, ukisikia bosi, habari ya leo, naona kama leo hujachangamka, nikuletee chai.
Kwa hiyo anaanza kuassociate sauti ya personal assistant au secretary na dopamine. Halafu anaanza kuassociate message za mke wake na adrenaline. Kwa obviously, not even with the spirit but with the body. The body becomes comfortable akisikia sauti ya secretary, and the body is distressed akisikia sauti ya mke wake. Already that's a disaster biologically kabisa, not even spiritually. Kwa ni vitu ninaona kama katika body of Christ inabidi tuanze kujifunza kwamba sio kila kitu cha kukichukulia tu kiroho kiroho. Kuna namna the husband is supposed ku express love, kuna namna the wife is supposed to, and it is difficult. I'm not saying kwamba it is easy kwa mwanamke kumtii mume ambaye hajakamilika kama vile kumtii Kristo. It is not easy, but it is possible. Na it's not easy for a man to love the wife and give her mercy the same way Christ loves the church. It's not easy, but it is possible. Na ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu anawezesha.
Come on. Tunapata kitu, right? Apostle, nataka nimalizie pakati ishara, kwa sababu ishara tulikubaliana kwamba tutakapokuwa hapa juu we will be hosting Apostle. Ila nitarudi kwako ili sasa uturudishe kwenye akili zetu sisi watu wa Sinza, sawa? Ili tuweze kuelewa hili swala. Apostle, by saying so, nowadays pamekuwa na, I don't know how utaiweka so that we can link up na issue ya the love of Christ. Nowadays pamekuwa na issues nyingi, semina za Arise and Shine, wanawake. Wanawake tuna nguvu, tunaweza. Wanawake this and this, this and that. And niliwahi kukusikia ukiongelea kwamba hiyo ni agenda. It's an agenda ambayo iko nyuma, ambayo inataka kuja kuipoteza nguvu ya mwanaume.
Yes.
Kila kitu mimi nilielewa kiasi. I just wanted you to ukiseme ili kijana ambaye anakuwa sasa hivi hapa na binti ambaye yuko hapa ambaye sasa sisi tuko ndani ya Kristo na tunatamani tu experience hiyo kitu katika Kristo, tunafanyaje?
Yeah, so kwa ajenda iliyopo sasa hivi inabidi na sisi kanisani tuwe makini sana kufundisha watu wetu wa kiume na wa kike kwamba there's an agenda out there, kwa sababu watu wanakwenda makazini na kule makazini kuna semina za masuala ya gender na nini, lakini zinazungumziwa katika namna ambayo unaweza ukaisikiza ukaiona ni kama harmless, kwa sababu they start by defining the problem kwamba wanawake wamekuwa wakionewa na vitu kama hivyo na nini.
Na wa kike.
Kwa ukizungumza vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa 1950s huko 1940s, ni kweli kwamba kuna problem kwenye mirathi, wanawake pengine hawashiriki kwenye mirathi, kwenye umiliki ardhi, kwenye voting hawaruhusiwi kuvote na nini na nini na vitu vya namna hiyo. Sasa hivyo ni vitu ni kweli vilikuwepo, but when was the last time those things were actually alive kwenye society? We are no longer in that society. Kwa hiyo there's a battle going on ambayo it's literally a battle not for equality but a battle against men. Sasa hivi kinachopiganiwa sio usawa wa wanaume na wanawake, kinachopiganiwa ni kumdepose mwanaume kutoka kwenye sehemu yake. Ndio maana globally ukiangalia trend ya earning ya kipato kwa wanaume, it is going down na ya wanawake ina rise, kwa sababu all jobs the women encouraged to apply. Kazi zote za maana kwenye makampuni makubwa ya kimataifa ni kazi ambazo zinapelekwa kwa wanawake. Mabenki mengi, mikopo mingi ni ya wanawake, na hata riba wanatoa tofauti. Na kuna mabenki mengine hata mkikaa kwenye ndoa, mimi nikienda kukopa watanipa form ya spousal consent, mke wangu naye asign kukubali ule mkopo, lakini mke wangu akienda kukopa hawampi form ya spousal consent. It means yeye anaweza kaingia kwenye deni bila mimi kutoa consent, lakini mimi siwezi kuingia kwenye deni bila yeye kutoa consent. Sio kama umenielewa?
Yeah.
Na kuna mabenki mengi hata hapa Tanzania sasa hivi ambapo kama mna kampuni na mke na mmiliki wa kampuni ni wewe, hawawezi kukupa mkopo bila collateral fulani kubwa, lakini wanakushauri, wanakwambia ondoa jina lako kwenye kampuni, libaki kwa mke wako, yeye anaweza akachukua mkopo bila collateral. Sio kama umeona? Ni ajenda ambayo imekuja ina creep in, inaingia taratibu ku dispossess men. Hapa mimi have been approached Kwamba na kuna hiyo biashara yako una struggle na kupata mtaji na nini na nini, hebu ondoa, weka jina la mke wako, ondoa jina lako, weka jina la mke wako, hiyo unachukua hela, wala hata huhitaji collateral. Lakini as long as wewe ni mwanaume na uko hapo, they are not willing to give money. Umeona, ni agenda ambayo inakuja to dispossess men. Kinacholengwa ni ule ubaba wa mwanaume, kwa sababu everything baba yetu uliye mbinguni, eh? Baba, everything ni baba. Tunatengeneza sasa hivi generation ya watu na generation ya watoto ambao watafika mahali hata wakisema kwamba baba yetu uliye mbinguni haina respect, kwa sababu baba yao wanamuona hana hela, hela anayo mama, mwenye access ni mama. Wakihitaji kuomba kitu chochote worthwhile wanamuomba mama, sio baba. Kwa hiyo hata ukizungumza kuhusu baba yetu sio, inakuwa haina mashiko. They want to distort the image of the father, you see. Na I'm sad to say kwamba katika kanisa so far ni wanawake wachache ambao wameweza kuiona agenda na kuto kuruhusu wao kutumika kushusha thamani ya wanaume wao.
Yeah.
Umeona, ni wanawake wachache ambao ana mshahara mkubwa, ambao akipata mshahara anasema mume wangu mshahara umetoka, do you need anything?
Mtasema mmecheka nini?
Umeona, Biblia imesema ikitabiri hizi nyakati, Mungu ameumba jambo jipya
Yeah.
kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Sasa hivi men are supposed to be protected by their wives. Tumeingia kwenye society ambayo wanawake lazima waweze kuwakingia waume zao kifua kwamba no, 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 no. Guseni wengine wote but this one is my king. Mimi mniweke kuwa CEO, lakini nikirudi nyumbani kwa huyu mimi ni mke. I am the wife. I am not the final authority. Kwa sababu unakuta mara nyingine sasa ile privilege ambayo walitakiwa kuipata waume hawaipati, wanapata mabosi. Unakuta most women the way anaongea na bosi, bosi anaweza akamwambia kwamba no, no, hiyo proposal sio sawa, hebu ondoa proposal bana, tumia akili, fanya hivi na hivi. Atasema yes sir, ataondoka, nitakwenda kuibadilisha. Kesho akija anaibadilisha, ana submit, bosi nikuletee chai. Yani yuko vizuri as if jana hakufokewa mbele ya watu. Lakini this same woman cannot take positive criticism or positive input from her wife. I mean from her husband. Hawezi kuchukua kutoka kwa husband wake ile ile, kwa sababu atanuna kwamba wewe unaniambia hivyo mimi. Lakini kwa bosi amesubmit, lakini kwa husband hajasubmit. Kwa nini? Kwa sababu bosi ndio anayetoa mshahara, bosi ndio anayetoa pesa, na wewe you don't have that much to give me. Kwa hiyo inabidi kuitrain consciously kwa kila mwanamke aliyo katika kanisa kwamba you must be conscious kwamba this is my man regardless of what he brings to the table. This is my man. Huyu ndiye Mungu ambaye amenipa kuwa chini yake. Na vile vile ambacho nimeona, nina vijana wengi na unaangalia, no, I talk to so many people and so many husbands. Inabidi kuwajenga wanaume ile self image, ile residual self image, ile self worth iweze kurudi.
Yeah.
Nimegundua wanaume wengi sana confidence imepigwa, confidence imeshake. Kwa sababu sasa hivi mimi na mabinti zangu wako pale hawajaolewa, lakini anasukuma gari yake, yuko vizuri, mambo yake yani yamenyooka, kwenye pochi hapo pana dola zipo zimetulia, na kuna vijana pale ambao unaona huyu anaweza akamuoa huyu, lakini huyu kijana hata pesa ya madafu ni shida. Ukimsikiliza huyu kijana unaona ana hekima, anaweza akawa mume, ni kwamba tu hana hela.
Sema hekima bila hela sasa. Ni kelele.
Ehe, Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Umeona, haisikilizwi. So kuna namna fulani ambayo vijana wa kiume inabidi tuwafundishe kuwa na confidence kwamba wewe ni mwanaume, we Mungu amekuamini, Mungu amekuamini kwa kuita baba, Mungu amekuamini na vitu kama hivi, kuanza kuchange the way they see themselves.
Sure. Oh, yeah.
Na hawa ladies kwamba okay, sio kwamba ujidharau na nini na nini, lakini give room for your husband. Give room for your head. Don't be your own head. Umeona, give room for your head. Kubali kutawaliwa. Anasema mwanamke lazima aonyeshe kichwani mwake ishara ya kumilikiwa, kwamba unamilikiwa. So the temptation is there. Na labda ninapomalizia niseme hivi, laana iliyokuja kwa mwanamke Ni kwamba tamaa yako itakuwa juu ya mume wako. Haikuwa tamaa ya ngono,
Okay.
haikuwa tamaa ya kimwili. Funguo iko pale inavyomalizia. Tamaa yako itakuwa juu ya mume wako, lakini yeye atakutawala. That's the curse. The curse kwa mwanamke ni the desire to have the final word over the husband, the desire ya kumtawala mwanaume, lakini Mungu ameshamweka pale mwanaume kama mtawala. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi they still struggle with that, kwamba neno langu mimi ndio liwe la mwisho. Mume ukijaribu kujitutumua kwamba neno lako liwe la mwisho, utakutana na domination, manipulation na intimidation. The three signs of witchcraft. Witchcraft sio kuruka na ungo, ni kumdominate mtu, kummanipulate mtu na kumintimidate mtu. Usipofanya hivi, kitanda kinakuwa cha baridi kwa wiki 2. Usipofanya hivi, mtu analeta machozi. Kwa hiyo inabidi mtu uache kile ulichotaka kufanya, yeye kifanyike cha kwake, mapenzi yake yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni, kwa sababu kuna machozi yako pale. Kuna vitu vya namna hiyo. So kuna namna fulani ya kuwafundisha both wanaume na wanawake in how to have balance katika mwili wa Kristo, lakini sio kuchukua kila kitu tunachoambiwa kwenye semina za kazini huko. Mojawapo, kuna semina mojawapo nakumbuka kina wanawake, semina ya kazini, lakini wanaambiwa haya wote tuseme I don't need a man. Wanasema I don't need a man, na wapo kazini na wengine, na wote pale asilimia kubwa ni wake za watu, wanafanya ule ukiri mpaka anaamini. Wamekwenda wamechukua nani hoteli Lushoto hapo. I don't need a man, I am complete by myself, sijui na nini. Hasa akitoka kule amerepeat huo ukiri siku 7 za semina, akirudi nyumbani anakuangalia hivi, anaona mbuzi imekaa pale imevaa tai, yani kwamba I really don't need you. You see? And that's where the difference is. There's this American doctor, she's female actually, nimesahau jina lake. Anasema mwanaume akipata hela anawaza jinsi gani amplease mke wake na watoto wake na familia yake. Mwanamke akipata hela, the first thing anawaza, so why do I need this guy? Unaona the difference? Wewe ukipata hela unawaza, wow, vitu naweza kufanya kwa ajili ya familia yangu. Mwanamke akipata hela kwa asilimia kubwa anakuangalia, you become redundant. Kwamba okay, now that I have this, what is this guy doing in my house? Yani kwamba si kama umenielewa. So to bring the Christian woman kwamba no, I have the bag, nina hela ndio, but I love this guy. I am committed to this guy. I am submitted to this guy. One has nothing to do with the other. Sio kama umenielewa?
Yeah.
One has nothing to do with the other. Na kwa wanaume vile vile kuweza kuwa na huyu dokta alizungumza some very peculiar things. Akasema wangapi mnafahamu wanaume ambao ni millionaires, ameenda amemuoa msichana ambaye anakaanga burger KFC. Watu wote kwenye ile audience wakasema kwamba yeah, it's millionaires have no problem, wanaoa wasichana ambao hata ya hadhi ya chini wanaitwa bums, anaoa yule wa hali ya chini kabisa anakuwa naye. Akaflip swali, how many millionaire women you know anaweza akaolewa na gardener?
Ile tuliuliza hapa ndani tu.
Because women have a relationship, they trade up, they always go for the better, the most powerful, the greatest. But men go simply for love and tone. Namna ananiongelesha, the way she looks at me, nikimuita the way anaitika, the way anatilt kichwa chake nikiwa ninaongea naye. For men, that's it. Men fall in love. Women don't. Women are impressed. They don't fall in love. Men are not impressed. They truly fall in love. Kwa hiyo tukijua hizi, na sio kwa ubaya, ni namna tu the way tumeumbwa na namna akili zetu zinafanya kazi. So kama Wakristo, we don't need to rely too much on our animal instinct as men and women. We have something extra, the Spirit of God ambaye anatamper our animal instincts.
Umeona, ambaye ana make a difference kwamba I can forgive more, I can give mercy more. Na kwa mwanamke I can be humble pamoja na kwamba I have power and I have money. I can be humble because I am God's child.
Yeah.
The Spirit of God keeps me humble. Ninaweza nikamsikiliza huyu kwamba mwanamke anaweza kuwa amekaa kwenye boardrooms na very powerful men siku nzima wanaongea, wanatoa mawazo makubwa kuhusu trading na stocks na nini, amekaa anawasikiza naye ana contribute, lakini anarudi nyumbani anaongea na mwanaume ambaye hajawahi kusikia hata neno UTT, hajawahi kusikia vipande sijui vya NMB, hajawahi kusikia nini na nini na nini. Sasa mi mke wangu mi naona mradi wa nguruwe ndo unatufaa, lakini anaweza akawa amekaa anazungumza and lovingly she can listen and she can offer help based on what she knows, lakini sio kwa kumuonyesha kwamba wewe hebu tulia, ngoja nitakuletea bosi yangu akufundishe. Lakini anaweza akakaa akajisubmit chini ya yule mtu na aka add value katika wazo au vision ya yule, aka add value, and then that thought, that vision becomes theirs. It's no longer small because she can amplify it without making him look small. Si kama umeona tofauti?
Wow. You're getting something, si ndivyo? Hebu muulize jirani yako unapata kitu? Muulize mwingine, tafuta mwingine, unapata kitu? Umempata Yesu wako? Na mambo kuyaongea ni marahisi. Juzi nilikuwa niko na kakaangu Eliudi wakati tunafanya hizi kuandaandaa vitu, so I was very busy. Afu nilikuwa nimechoka. Nikamwambia Eliudi, kumbe ndo maana watu waga wanaoa. Akaniambia kama hiyo ndo sababu ya kuoa mdogo wangu. Hii shughuli ishakuwa ngumu kwako. Nafikiri tunapata mawazo mapya na mitazamo tofauti, si ndivyo?